Naam, tufululize hadi kaunti ya Baringo, eneo la Pokot ama ukipenda Tiaty, ni kwamba Dr. Arupe Rebecca Lomong kutoka eneo la Tangulbei katika eneo bunge la Tiaty ndiye msomi wa kwanza kupata shahada ya PhD miongoni mwa watu wa jamii ya Pokot wanaoishi katika eneo bunge la Tiaty katika kaunti ya Baringo. Ufanisi wa Dr. Arupe haungewezekana iwapo angejitahidi na kufanya bidii licha ya vitisho vya ukeketaji wa wanawake na kuozwa mapema katika ndoa. Hadithi ya maisha yake inadhihirisha ukakamavu na ujasiri mkubwa uliomwezesha kuwa msomi wa viwango vya juu katika jamii yake.
Kwenye kijiji cha Kipkogom, eneo bunge la Baringo Kaskazini, mamia ya viongozi na wakazi wamekusanyika wakiwa na furaha, shangwe na hoihoi, wakitoa shukran kwa mmoja wao, Dr. Arupe Rebecca Lomong, kwa kufuzu na kuwa msomi wa kwanza katika jamii hiyo kupata shahada ya uzamifu almaarufu PhD. Rebecca alizaliwa na kukulia Tiaty kisha akaolewa katika kijiji cha Kipkogom. Rebecca amevuka vizingiti vingi na hatimaye akafanikiwa kufuzu kwa shahada ya uzamifu katika taaluma ya masuala ya jinsia kutoka chuo kikuu cha Kisii.
I graduated on 19th of December 2023. Yes, I was thinking that was the biggest day, but deep inside me, you cannot do a celebration alone. So today, I've called my friends, my family, my people, the leaders, my community, my village to celebrate this achievement.
Rebecca anaonyesha furaha yake kwa kukiuka ndoa ya mapema huku akitoa wito kwa jamii yake ya Pokot kuzika katika kaburi la sahau mila na tamaduni kama vile ukeketaji wa wasichana na kukubali elimu ya mtoto wa kike kama njia mojawapo ya kufanikisha mageuzi kwenye jamii hiyo.
Those people who are left behind, who are marginalized, I want to tell them there's hope. There's hope. What you need to do is to keep your focus straight. It is possible, it is doable. We got the brains, we got everything that we need.
Kauli yake imeungwa mkono na viongozi wakiongozwa na waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen, ambaye alipongeza umuhimu wa elimu kama suluhu ya kudumu kutokana na ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo.
Ile ilifanya Dr. Lomong akuwe mtu ambaye anaheshimika ni kwa sababu ya masomo. Njia moja ya kumaliza uhasama ya cattle rustling na vita na mambo ya watu kuuawa kwa sehemu hii yenye itakuwa ya maana zaidi ni kutafuta njia ya kusanya watoto wote na waende shule.
Joseph Wahungu, Darubini.